Mbalu, mgombea ubunge kupitia Chadema kwenye jimbo hili la Nyamagana. Nimekwisha kupiga kura yangu hapa kituo cha ofisi ya serikali ya mtaa Kanyerere. Nimemaliza kupiga kura. Zoezi la upigaji kura linaendelea katika jiji letu la Mwanza, wilaya yetu ya Nyamagana ama jimbo la Nyamagana, licha ya kuwa na dosari kadha wa kadha ambazo zimejitokeza. Lakini tumeona namna ambavyo tunaweza kushirikiana na wenye mamlaka kutatua changamoto hizo. Kuna baadhi ya maeneo ambako mawakala wetu walizuiwa kuingia kwa sababu majina yao hayakubandikwa kwenye vituo vya kupigia kura. Hiyo imejitokeza hapa kata ya Butimba, imejitokeza Luchelele, imejitokeza Kishiri, imejitokeza kata ya Milongo, imejitokeza kata ya Mbugani, kama nilivyoweza kuzitaja hivyo, na hata Mkuyuni pia ilijitokeza kule Nyakurunduma. Lakini kwa kiasi kikubwa baadaye tumeweza kulisoti na wameweza kuingia. Mpaka hivi ninavyozungumza ni mawakala wachache tu ambao bado hawajaingia kwenye vituo. Lakini changamoto nyingine tuliyoiona, tumekamata kura feki, yani kura zilizokwisha kupigwa kule kata ya Kishiri ambako diwani wangu pamoja na wananchi wengine wameshirikiana kukamata wale watu ambao walikuwa wana kura ambazo zimekwisha kupigwa na wamewakabidhi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Changamoto nyingine ni kata ya Lwangima ambapo kufikia saa 10 na saa 1 na dakika kama 10 hivi ama 20, na mimi nikafika pale saa 1 na dakika 40, ni kwamba walikuwa wamekwisha kupiga kura na kujaza boksi. Sasa hayo maajabu ndio yametokea kule, lakini unless otherwise tumeendelea kusort changamoto ambazo zimeendelea kuwepo. Nitumie lakini pia kata ya Nyegezi wamekamata wakala mmoja wa Chadema na wakala mwingine wa Chauma amekamatwa, na nimeisha kwenda jeshi la polisi kuripoti hiyo scenario ili waweze kuachia mawakala wakatimize wajibu wao wa kuona haki inatendeka. Wananyamagana wamekwisha kuamua, sasa wanapiga kura. Natamani kuona uchaguzi wenye haki ili amani iwepo, lakini kama hakutakuwa na haki huenda Nyamagana isitawalike. Nachokitaka mimi kama sehemu ya wagombea wengine, natamani kuona haki inatendeka, natamani kuona Nyamagana inaendelea kuwa na amani na utulivu, ili aliyeshinda kwa haki atangazwe na kupewa ridhaa ya kuongoza Watanzania kwa haki. Haki ikitendeka, najua amani na utulivu utaendelea kuwepo. Kwa hiyo mimi nimemaliza kupiga kura yangu hapa, namsindikiza wife wangu alijiandikishia kituo kingine pale, na yeye apige kura ili familia yangu yote iwe imekwisha kutimiza haki ya kupiga kura.
Naitwa Mabula Stanislaus, ni mgombea wa ubunge wa jimbo la Nyamagana kupitia Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyofahamu, hii ni tarehe muhimu kwa taifa letu, na mimi hiki ni kipindi changu cha pili sasa kugombea ubunge, na jambo kubwa ambalo naweza kuliona toka asubuhi, takriban masaa mawili sasa yamepita toka watu wameanza kupiga kura. Kwanza, kwa muonekano wangu kwa muda huu nikilinganisha na mwaka 2015, naona mwitikio kidogo unakwenda juu tofauti na ilivyokuwa mwaka 2015, lakini kikubwa unaweza kuona kwamba tume wamefanya jambo zuri. La kwanza, unaweza kuona kata ya Mkolani kwa mfano, vituo hivi vilivyoko Majengo vilikuwa vituo vinne ambavyo vimesambaa, lakini jambo zuri ni kwamba wamevileta vituo vyote sehemu moja. Kwa kwanza inarahisishia watu kwenda eneo moja kwa ajili ya kupiga kura, lakini kizuri zaidi kinatoa usumbufu hata wa namna ya kusambaza wakala na ukusanyaji wa matokeo. Kwa hii imeturahisishia sisi wagombea pamoja na hata vyama. Mimi na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kwa hata chama kimepata urahisi wa kusambaza mawakala wake. Kwa hiyo hii peke yake inaonyesha namna gani kwamba walifikiria jambo zuri kusogeza uchaguzi sehemu moja ili kuwarahisishia wananchi kuzunguka maeneo mengi. Kwa mfano hapa mwaka 2015 tulikuwa na vituo vimesambaa vinne, lakini leo vimeletwa sehemu moja. Unaweza kuona mwenyewe kwamba ni jambo zuri. Lakini sio tu hilo, kwamba yako maeneo vituo vingi vilichelewa sana kufunguliwa mwaka 2015, lakini leo kila tulikopiga simu toka alfajiri saa 12 wasimamizi walikuwa wameshafika, mawakala wetu walikuwa wameshafika na wamepokelewa. Changamoto hazikosekani kwamba kwa sababu moja au mbili kituo kilikuwa kifunguliwe saa 1 kamili kikafunguliwa saa 1 na dakika 10, hiyo haiwezi kuwa tatizo kubwa sana. Lakini ukweli ni kwamba utaratibu mzima uko vizuri na wapiga kura naona wamekuwa watulivu, wanasimama kwenye mistari yao na wanaendelea kupiga kura, na mimi naamini tu kwamba zoezi hili litaisha salama kadri ambavyo wasimamizi wamejipanga.
Na nyinyi mmefika hapa nafikiri muda mrefu hamjasikia usumbufu toka mmekuwepo hapa, sio kutoka kwa msimamizi, sio kwa wakala wala kwa mtu mwingine. Kwa hiyo imani yangu zoezi litaenda hivi kama lilivyoanza na litaisha likiwa salama. Maeneo mengine unaweza ukaambiwa bana, hapo wakala fulani hajafika au hajapokelewa kwa sababu kumekuwa pengine makosa tu ya kiuandishi wa jina, mtu anaitwa Mabula akatajwa Mabuba. Kwa haya ni mambo ambayo nafikiri yamezingatiwa na zoezi litaisha salama.